Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma baad. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama ndugu zangu wa Kiislamu, nimesimama hapa mbele yenu si kwamba ni mjuzi, isipokuwa nimechukua ile aya inayosema tukumbushaneni, hakika ukumbusho wenye manufaa kwetu. Ndugu zangu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, mada ambayo nataka kufikisha hapa ndugu zangu wa Kiislamu ni kuhusu kinaya. Kinaya ni jambo dogo sana ndugu zangu wa Kiislamu, lakini ni kubwa sana na tena lenye utajiri mkubwa katika ulimwengu wa duniani. Leo hii tunaona watu wanapupia mali mpaka wanafikia hatua ya kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapupia mambo ambayo yako nje ya uwezo wao na kusahau kwamba kuna kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kukosekana kwa kinaya kunasababisha kutokana na maafa, kukosekana na kinaya kunasababisha maafa makubwa sana hapa duniani, ukiwepo wizi, zinaa na maharibiko mengi katika ndoa zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, alaikum bilqanaa fa inna alqanaa malun la yanfad. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, jitoshelezeni na kukinai na kutosheka, hakika kutosheka ni utajiri usioisha. Ndugu zangu Waislamu, tukitaka utajiri basi tuzikumbushe nafsi zetu kwa ajili ya swala zima la kutosheka katika huu ulimwengu. Ukitosheka basi wewe ni tajiri mkubwa katika huu ulimwengu. Utaepukana na maasi makubwa ikiwemo kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na mengineyo. Wa hadha salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.